Karibu Tuzo Online.
Naam, hawa ni Horoya AC wakiwa wameanza mazoezi tayari kwa ajili ya kuikabili klabu ya Simba. Ni mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa hapo kesho majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Wakiwa kama wageni, wana haki ya kufanya mazoezi ya mwisho muda ambao mechi itafanyika, na ndicho ambacho wanakifanya kwa hivi sasa. Hawa ndio Horoya, klabu ambayo Heritier Ebeneza Makambo kwenye ubora wake mkubwa kwelikweli alisajiliwa akitoka katika klabu ya Yanga, lakini pia Enoch Atajei, nyota zamani wa klabu ya Azam FC, naye alipita katika klabu hii ya Horoya, lakini hawakutamba sana na wakaondoka. Heritier Makambo tuliona alirejea katika klabu ya Yanga, lakini Enoch Atajei kwenye kombe la Mapinduzi aliibuka na klabu ya Singida Big Stars kabla ya usajili wake kutokamilika kwenye mechi za ligi kuu, ikabidi asubiri mpaka wakati mwingine tena ndio anaweza kupata nafasi kwa walimalizeti hao wa Singida Big Stars. Mchezo dhidi ya Simba hatua ya makundi ni mchezo ambao unaenda kuamua hatima ya nani anaenda katika hatua ya robo fainali kwenye kundi hili ambalo Wydad Raja Casablanca yeye tayari anaelekea katika hatua ya robo fainali kutoka kwenye kundi hili la Simba baada ya kufikisha alama nyingi zaidi kuliko wapinzani wake. Kwa hiyo klabu ya Simba endapo watafanikiwa kupata ushindi, basi wataungana na Raja Casablanca. Aina ya mazoezi waliokuwa wakiyafanya mwanzo na kwa sasa wanafanya kwa staili nyingine, na kocha huyo wa viungo anaonekana kuwa mkali kwelikweli kuhakikisha wachezaji wake wanaelewa kile ambacho yeye amedhamiria wakielewe. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kule Conakry, Guinea, Horoya yeye alifanikiwa kupata ushindi dhidi ya mnyama Simba. Kwa hiyo hii mechi ni mechi ya kisasi kweli kweli, kwa sababu mnyama naye anatamani kuona anapata ushindi akiwa katika ardhi ya nyumbani na kwenye dimba ambalo mara kadha wamekuwa wakijinadi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Je, Horoya atatoka ama hatatoka? Mchezo ambao ni wa fainali kweli kweli, na Simba amekutana na michezo mingi ya aina hii ya kufanya maamuzi na yote alifanikiwa isipokuwa miwili. Mchezo dhidi ya UD Songo ambao ulimfanya ashindwe kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ni moja ya kumbukumbu mbaya kwa mnyama katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Lakini mechi nyingine ni dhidi ya AS Vita ambayo alifanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata akifanya hivyo mara mbili, na mchezo mwingine ni dhidi ya Nkana Red Devils, mchezo ambao pengine ulimtambulisha zaidi mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwa wadau wengi kutokana na kile ambacho alikifanya kwa kufunga goli tamu, goli zuri na la muhimu likipeleka Simba kwenye hatua ambayo walikuwa hawajafika kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni goli ambalo likaendelea kuwa kumbukumbu na mwamba wa Lusaka akaanza kujenga ufalme wake katika klabu ya Simba kuanzia hapo. Kwenye mchezo uliopita mwamba wa Lusaka alifanya tena mambo yake kwa kuisaidia ipate ushindi dhidi ya Vipers, na mchezo huu pengine ni muhimu pia, atafanya hivyo.
5 minutes to go.
Baada ya mchezo huu, klabu ya Horoya yenyewe itakuwa na mchezo dhidi ya Vipers, wakati upande wa klabu ya Simba wao wataifuata Raja Casablanca nchini Morocco. Kama Simba atakuwa akashashinda kwenye mchezo huu, basi ataenda Morocco akiwa amefuzu hatua ya robo fainali.
Imekuwa tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2008 ikawa ndio Horoya. Vile imekutoa kombe la
Hivyo kwa Horoya wana nafasi ya kumzuia Simba ili wao wakamalizane na Vipers nyumbani.
Ligi ya Mabingwa Afrika za bara la Afrika kundi la washindi CAF 948 Horoya waliweza kuchukua ubingwa wa
5 fois 4. Plus 2 à l'appui. Allez, c'est parti, allez, allez, allez.
Ubingwa
5, 5, allez, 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 allez.
washindi.
Allez, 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 hop, hop. Allez, ok.
Kwenye mstari wa